Aje?
Kigelegele umeachia nyimbo ya mwanzo kabisa, lakini hatujaielewa. Tumesikia tu neno Yanga.
Ndemele.
Inamaanisha nini hiyo?
Yani nibembeleze Yanga, bembeleze Yanga yangu, nibembeleze Yanga, nibembeleze Yanga yangu.
We. Yanga inakubembeleza Kigelegele.
Yanga yangu ni moja, nibembeleze Yanga, nibembeleze Yanga yangu, nibembeleze Yanga yangu.
Yanga Kwa Yanga inakubembeleza ukiangalia.
Akia mama, from my heart, I'm telling you from my heart.
Wewe tulieni watoto.
Yani miongoni mwa raha hapa duniani baada ya kula usingizi, Young Africans
Asante. Asante mwanangu.
hapa duniani, kula usingizi na Yanga.
Asante Yanga.
Hatua ya fainali Azam Sports Federation siku ya leo mmeenda kwa kibabe zaidi 1-0 dhidi ya Singida Big Stars.
Tulia wewe. Chafujo.
Pengine labda mtazamo wenu ni upi kwenda kuendana na Azam FC, nao wana uchu mkubwa katika kombe hili?
Mimi nikwambia kwamba kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kikosi chetu cha Young Africans, kuangalia wachezaji wetu ambao unakuta wanapambana pasina kujali tunacheza na timu gani, iko sijui ina ubora gani.
Asante. Asante.
Mwisho wa siku hata zile timu unakuta wanazipandisha watu fulani, ila wanapokutana na Yanga inapofanya yake, tunapopata matokeo chanya, basi hurudi wao wenyewe na kuipa thamani Young Africans. Niwaambie kwamba Azam, sijui Azam nini, Azam hiyo hiyo.
Azam Media.
Niwaambie tu ya kwamba wajiandae kisaikolojia. Yanga hii inaogopwa na wazungu huko, watu wa Tunisia huko, wazungu kibao, watu wa Arabu kibao, wanatetemeka, wanaogopa tutasumbuliwa na Azamu. Mimi niwaambie tu Azamu wao sio kwamba tunawadharau, tunawaheshimu, lakini Yanga ni bora zaidi. Wao ni bora, lakini Yanga ni bora zaidi.
Ila Yanga ni bora zaidi.
Hivi mwalimu alidharau mchezo wa leo kwa sababu kikosi ambacho alikianzisha ni kama kilistruggle zaidi.
Kituo kinachofuata.
Hapana, mimi nakukatalia. Unajua mwalimu wetu, angalia michezo yote, siku zote tunapoanza unaweza kaona yani anakupa matumaini kama vile unawamudu Yanga, alafu baadaye yeye anafanya yake. Hakuna timu ambayo imetoka sare mwanzo alafu kipindi cha pili kaachwa. Asilimia kubwa katika mechi tunazoshinda wakitoa nani suluhu dakika 45 za kwanza, dakika 42 za kipindi, dakika 45 za kipindi cha pili tunafanya sabu, Profesa Nabi anafanya sabu zake
Ndio maana
Kwa ni
na mambo
halisi ya
mtego ule.
yanakwenda sawa.
profesa.
Ni mtego ule.
Mtego
Ndio maana halisi ya profesa.
mtego
Lakini tumekiona kikosi cha kwanza ambacho mwalimu amekianzisha siku ya leo kilipata wakati mgumu katika kutafuta matokeo.
ndio.
Mara baada ya kufanya sub ya Fiston Kalala Mayele, matokeo yakatafutwa kwa haraka iwezekanavyo. Kwa upande wenu mnahisi Yanga hii bila Mayele kwa maana haiwezi kutengeneza matokeo ya ushindi?
Yani hilo swali kusema kwamba eti Yanga bila Mayele sijawezi kutengeneza matokeo ushindi.
Sio kweli.
Kumbuka tumetoka katika jukumu la taifa, jukumu kubwa la taifa la Tanzania, sisi Young Africans. Kwa hiyo alichokifanya mwalimu, wale wachezaji wote wa Young Africans ambao wamesajiliwa pale, sio kwamba wanaoanza ni bora kuliko ambao hawajaanza. Anayeanza ni bora vile vile na ambaye yuko bench ni bora zaidi. Ila kwa hiyo kinachotakiwa wote inatakiwa wacheze. Huyu anaweza kaanza, kwani mara ngapi kuna wachezaji ambao umeona leo wameanza huwa wanatokea bench na bado wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nikwambie mwalimu, baada ya kuona tumetoka kwenye mchezo mkubwa hii mechi, kwa hiyo lazima aende kwa kuwaheshimu kwanza wapinzani, na alijua kabisa watakuja wamekamia.
Tajiri.
Unajua kufungwa fungwa, walifungwa, tuliwapiga mechi ya kwanza, tukawapiga mechi ya pili.